Wakati ambapo nilikufa wakaendea ile sanda. Baada ya kuendea ile sanda, sasa ni mambo zinatayarishwa sanda, maybe mti pia ikatwe ya kuwasha moto, watu wakiota maybe usiku usiku. Sasa katika hali ya mahali pale, hiyo wakati ndio baada ya kwamba hiyo jambo lilifanyika hivyo, lakini katika kwamba hali ya mahali pale, wakati ambapo sasa iliwadia kwamba tuseme kwamba maybe kwamba sasa masaa sasa ya jioni, baadaye sasa nikarudi, baada kwamba sasa niligeuka kuangalia sasa nyuma yangu, maybe nimpelekee katika ile nyumba, nikapata yule mama ametoa nguo zake zote, ameshika nyungu mkononi mwake, na kumbe alikuwa na point kwa mgongo yangu akizungumza maneno.
Kai.
Miguu ziliishiwa nguvu na nikaanza sasa kutambaa tu na mikono na miguu. Sasa mwili wangu katika hali ya mahali pale ulibadilika tu ukawa yellow, mwili ukawa tu yani ni kama ukifinya hivi ni maji tu kabisa.
Mm.
Nilitembea kama kwa waganga 23. Vidonda baada ya kuanza silifika katika kwamba hali ya kiwango, baada ya kwamba hasa mwili mifupa zinaanza kuoza kule ndani.
Hello, a very warm welcome to my story edition on Tales by Nelima, where we bring you the human interest stories. And today I'm with the man of God, who is going to share his wonderful story.
Amen.
Imagine ukufe na ufufuke. Hey, hapo Mungu si ako na sababu na maisha yako.
Kweli.
Inakaa terrible kwa watu wengine, hata watu wanaweza toroka, watu washindwe iko vipi. My good name is Edith Nelima. Please allow me to let him introduce himself. Karibu mchungaji.
Nataka kushukuru sana Mungu.
Yes.
Asante sana pia Mungu akubariki.
Amen. Amen.
Huku kunaitwa Juja na nahudumu na kanisa linaloitwa Ambassadors Faith Church.
Mm. Uh-huh.
Mimi ni Bishop Cosmas Masambaga.
Mm-hmm.
Ni mzaliwa kutoka kule Vihiga. Baba yangu alikuwa Karamojong kutoka Uganda, lakini wakati ambapo alikufa tulifukuzwa huko, so tunakaa kwa kina mama Vihiga.
Mm-hmm. Mlifukuzwa kwa kina baba.
Yes.
We, mbona hiyo kitu ukuwa sana common? Yaani baba akikufa, yaani mbona watoto hawakubaliki kwa boma?
Wakati mwingine nafikiri familia, unajua inafikanga mahali baba ndiye ameshikilia familia. So wakati ambapo kwamba sasa baba anatoka, fikiri mama anakuwa dhaifu, na inafika mahali kuna watu pia wananyanyasa tu watu, ni kama wanataka mali, wanataka shamba.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm.
Hata sisi hatukuwa nafikiri na mali, ni shamba tu nafikiri kwamba walitaka.
Mm-hmm.
So tunataka kushukuru Mungu. Sasa naishi kwa kina mama Vihiga, lakini huku Juja nafanya huduma ya Mungu.
Mm-hmm. Wow. Amen.
Amen.
Na hii ni it's indeed a great ministry.
Nashukuru.
Unafanya huduma nzuri sana.
Amen.
Kwa hivyo mchungaji, unasema ulikufa ukafufuka.
Yes. Yes.
Take us through your story. Sijui utaanzia wapi.
Sasa mi mwenyewe nimezaliwa kwamba kule Vihiga na katika hali ya mahali pale vile ambapo nimekuambia kwamba katika hali ya mahali pale Uganda tulifukuzwa nikiwa na miaka kama 2 hivi, so tukakuja katika Vihiga mahali panaitwa Saremi, na tulikuwa tu katika hali ya shule.
Mm. Mm. Mm.
So tukiwa katika hali ya shule na watoto wengine wakisoma, sisi tulikuwa tunatoka tunaenda kwa majirani, tunakula mapera, tunakula nini, tunaenda tu nyumbani kukula lunch.
Mm. Mm-hmm.
Sasa siku moja tulitoka katika hali ya shule, wengine wakisoma, na tukapita katika mji wa mama mmoja, na tukapata anatoa mdudu katika hali ya mtoto wake upande wa mguu.
Mm. Mm. Mm.
So yule mama alisema macho yake haioni vizuri.
Mm.
Na wakati ambapo alisema hivyo, nafikiri kwangu mimi rohoni sana nilikuwa na ile huruma. Sasa ikafika katika hali ya kiwango, nikaona kwamba katika hali ya mahali pale nisaidie yule mama, lakini wale tulikuwa nao walikataa sana hilo jambo, maana nilikuwa na ndugu yangu na mwingine mmoja, so walikataa katika kwamba hali ya mahali pale, wakasema hapana.
Mm.
Sasa katika hali ya mahali pale walipoenda, mimi nikachukua shindano nikaangalia katika mguu ya yule mtoto, lakini sikupata katika hali ya mahali pale mdudu.
Mm.
So katika hali ya mahali pale yule mama aliponipatia tu ile shindano, alirudi nyuma yangu kwa sababu nyumba yake ilikuwa nyuma yangu.
Mm.
Sasa alirudi tu kwenda katika hali ya nyumba. Sasa mimi wakati ambapo niliangalia pale katika ile mguu nikapata mdudu haiko katika mahali pale. Sasa nikataka nirejeshe shindano kwa yule mama.
Mm.
Lakini wakati ambapo sasa baada kwamba hasa niligeuka kuangalia sasa nyuma yangu, maybe nimpelekee katika ile nyumba, nikapata yule mama ametoa nguo zake zote, ameshika nyungu mkononi mwake, na kumbe alikuwa na point kwa mgongo yangu akizungumza maneno, akizungumza maneno.
Mm. Kai.
Unajua kuna wakati pia kwamba uko nyumbani tu, unajua inakuanga tu, sijui inakuanga fununu ama ni nini, kusikia tu lile boma ni wachawi, yule mama ni mchawi, lakini unajua kama hujashuhudia na macho inafikanga tu mahali maybe unaenda tu na watu.
Mm. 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 Mm.
Lakini sasa pale wakati ambapo mimi niliona hivyo na sijawahi ona hivyo maishani mwangu, nilitupa tu hiyo shindano na nikaanza kupiga nduru, na yule mama pia alishtuka.
Mm.
Lakini aliposhtuka katika kwamba hali ya mahali pale, hata naye alijigonga katika ukuta, ile nyungu pia ikapasuka. Na ilipopasuka, hata mimi sikupita geti yake.
Mm. Mm.
Hali ya mahali pale sasa nilianza kutambaa tu na mikono na miguu, miguu ziliishiwa nguvu na nikaanza sasa kutambaa tu na mikono na miguu. Sasa ukikuja nafikiri kwamba kwa boma letu na boma la yule mama ni kama 700 meters.
Mhm.
Lakini kutoka mahali pale nilitembea kutoka kwamba hiyo wakati ambapo kwamba tuseme, kwa sababu kufika kabla kwamba nifike kwetu, sababu nilianza hiyo safari ni kama saa 6 hivi, lakini kabla kufika kwetu ni kama saa 10, saa 10:30,
And 700 meters.
700 meters.
Ulikuwa miaka ngapi hivi?
Na hiyo nilikuwa na kama na miaka 17 hivi, 18.
Mhm. Na kile chungu kilipopasuka nini ilikuwa ndani?
Sasa unajua sasa mi wakati ambapo nilimuona tu akiwa uchi na ameshika nyungu hivi, so nafikiri kwamba wakati ambapo nilipiga nduru ni kama hakutaka maybe watu wampate.
Mm.
So na mahali alikuwa kulikuwa na ukuta, alidhania ni kama kuna mlango sasa aende maybe bedroom yake.
Mm.
Sasa katika ile mahali pale alishtuka tu na akajigonga mahali pale, nikaona vitu zikianguka hivyo chini, na hata mimi sasa nguvu zangu na nini na nini ikaishia hapo.
Mm. Mm.
Sasa nikaanza kutambaa na mikono na miguu.
Mhm.
So ugonjwa ilianzia pale. Baada ya kuanzia pale, na hiyo wakati nilikuwa class 5. So wakati ambapo kwamba nilifika, kabla kwamba kufika nyumbani, nilipata mama yangu anasindikisha mjomba wangu na wakanipata ninatambaa na mikono na miguu.
Mm.
So katika ile mahali pale ndio wakajaribu kuniulizia, lakini mi unajua nilidhani tu ni kitu cha hiyo siku tu, itafika tu mahali itaisha.
Mm. Mm.
Sasa katika ile mahali pale baada ya kwamba hasa ikafika kiwango, nikaona kwamba katika ile mahali pale sasa, wakati ambapo waliona nataabika sana, mjomba na mama walinibeba mpaka nyumbani.
Mm.
Sasa mwili wangu katika ile mahali pale ulibadilika tu ukawa yellow, mwili ukawa tu yani ni kama ukifinya hivi ni maji tu kabisa.
Mm.
Sasa katika ile mahali pale vidonda zilianzia pale, vidonda baada ya kuanza zilifika katika kwamba hali ya kiwango, baada ya kwamba hasa mwili mifupa zinaanza kuoza kule ndani, kama kwamba niko hivyo hai.
Mm. Mm.
Sasa unaona kwamba mahali kuna kidonda kimetokelezea, baadaye mfupa inatokelezea pale.
Mm.
Kwa hivyo sikuwa hata naweza vaa nguo, naweza hata nikijifunika blanketi ikipita katika ile mfupa nasikia kwamba uchungu katika kwamba hali ya kule ndani, so lazima ile mfupa niitoe.
Mm.
Sasa kwangu kibinafsi kwamba nilienda hivyo, nikaenda mpaka kwamba katika, unajua pia kuna mashauri mengi hata kando na hii kuokoka, kwa sababu bado mama yangu alikuwa kwamba mtu wa kanisa, lakini unaona kwamba kuna mashauri mtu anasema kuna mtu ako mahali fulani husaidia watu uganga hivyo.
Mhm.
So nilitembea kama kwa waganga 23.
Mm.
Baada ya kutembea kwa waganga kama 23 katika hali ya mahali pale sikupata msaada wowote. Ndio yule jomba wangu akawa anaulizia mama vile naendelea kando kana kwamba, na hiyo ndio ikafika katika kwamba hali ya kiwango. Baadaye sasa alikuwa anafanya Kapsabet pale kwa petrol station.
Mm.
So katika hali ya mahali pale ndio akanichukua akanipeleka Kapsabet Hospital, na katika hali ya Kapsabet walipopima hawapati magonjwa, lakini mi nataabika tu nateseka. Lakini walipopima sana wakapata ni mifupa, kwa sababu huu mguu uliathirika huku kwote kabisa, mifupa za huku zilioza, alafu nayo hii ingine hii hapa.
Mm.
So wakasema nikatwe kutoka huku, ndio baadaye kwamba katika hali ya mahali pale ndio baadaye kwamba sasa maybe kwamba ninaweza kuwa vizuri.
Mm. Mm.
Lakini sasa naye Kapsabet pia kwamba hawakati, wakanirifaa Kenyatta.
Mm.
Na sasa mji wetu pia kwamba ni mji maskini tu, hata kupata ngiri moja ama 500 ilikuwa ni shida.
Mm.
So katika hali ya mahali pale tulipokuja mpaka kwamba Kenyatta kuulizia Kenyatta, sijui walisema tutafute 275,000.
Mm.
So katika hali ya mahali pale ndio nikaambia madhe maybe hiyo hatuwezani nayo.
Mm.
So si nikarudi tu nyumbani. Kurudi nyumbani ndio nikasukumana tu na yale magonjwa, nikasukumana na yale magonjwa.
Mm.
Sababu hiyo nakwambia kwamba ilifanyika hiyo mambo ya hiyo uchawi ilifanyika 95 katika hali ya mahali pale. Sasa jambo la 2000 2000 December tarehe 2 ndio baadaye katika hali ya mahali pale nilikuja na nikaka.
Mm.
So pale pa 1995 ndio baadaye kwamba ugonjwa ulianza katika hali ya mahali pale, ikanisukuma ikanisukuma mpaka mwaka wa 2000 Disemba tarehe 2 ndio baada ya kwamba katika ile mahali pale nilikata roho.
Mm.
Na sasa baada ya kukata roho, sasa mama yangu ndiye alinielezea mambo ambayo yaliendelea kutoka hapo. Sababu mi katika kwamba hali ya mahali pale sikujua vile ambapo kwamba inaendelea, lakini katika hiyo jambo la kukata roho ilifika katika kwamba hali ya kiwango sasa madhe, wakati ambapo kwamba ananiambia kwamba nilikata roho.
Mhm.
Baada ya kukata roho then sasa wakaenda katika hali ya soko, wakachukua sanda hiyo ya kuweka katika hali ya mfu wakaniwekea.
Mm.
Na hiyo wakati pia kwamba ilifika mahali katika hali ya hiyo kiwango, tuseme haikuwa kwamba tuseme eti mtu akikufa anapelekwa mochari nini na nini, sababu hatukuwa na zile gharama.
Mm.
Pia ilikuwa kwamba ni ukikufa wamalize nawe siku 3 tu, baada ya siku 3, siku ya 4 wanakuzika.
Mm.
So katika hali ya mahali pale, wakati ambapo nilikufa wakaendea ile sanda. Baada ya kuendea ile sanda, sasa ni mambo zinatayarishwa sanda, maybe mti pia ikatwe ya kuwasha moto, watu wakiota maybe usiku usiku.
Mm.
Sasa katika hali ya mahali pale, hiyo wakati ndio baada ya kwamba hiyo jambo lilifanyika hivyo, lakini katika kwamba hali ya mahali pale, wakati ambapo sasa iliwadia kwamba tuseme kwamba maybe kwamba sasa masaa sasa ya jioni, baadaye sasa nikarudi. Sasa katika kwamba hali ya mahali pale kurudi, ndio baadaye kwamba sasa mama alikuwa amekaa karibu na mimi. Sasa anasema alikuwa anaona ile sanda ina, yani kama inainuka hivi inarudi, inainuka inarudi.
Mm.
Sasa katika hali ya mahali pale aliposongelea, ndio baadaye kwamba akasema he, ako hai.
Mm.
Sasa wakati ambapo alisema ako hai, wale walikuwa katika ile nyumba walikuwa pale nje, baadaye si kila mtu alienda akawa anaenda zake hivyo. So hivyo ndio sasa kurudi katika hali ya maisha.
Mm.
Baadaye sasa wakati ambapo nilirudi nikaulizia madhe.
Ilikuchukua muda gani after umekufa ndio ufufuke?
Sasa hii jambo ambalo saa 11 na 33 ya asubuhi ndio baadaye kwamba madhe ananiambia kwamba nimekufa.
Mm. Mm.
Lakini sasa unaona narudi saa 1 na dakika 13 za jioni.
Mm.
Sasa jioni saa 11 na 33 asubuhi ndio baadaye kwamba nakata roho. Na katika hali ya mahali pale sasa mambo ziendelee, sijui mipangilio za matanga nini na nini. Baadaye sasa saa 1 na dakika 13 za jioni ndio ninarudi sasa katika hali ya mahali pale.
Mm.
Ndio baadaye aliponiambia hivyo, nikaona pia kwamba katika hali ya mahali pale sasa ni vizuri niweke maisha yangu kwa Yesu.
Mm.
So katika hali ya mahali pale, kwa sababu nilikuwa nimedharau pia,
Na ulikuwa bado unatembea tu na chini?
nilikuwa natembelea tu chini bado tu, kwa sababu hata madhe akiniambia hivyo si bado tu nimelala tu hivi chini na niko tu na hiyo sanda.
Mm.
Sasa baada kwamba ya kuniambia hivyo, ndio baadaye sasa alipoona nimerudi, ndio baadaye kwamba wakanitoa ile sanda. Sasa baada ya hapo sasa si nikaanza sasa kuendelea tu kimaisha. Na jambo la kwanza naweza sema pia kwamba kwa sababu kuna pasta pia kwamba alikuwa anakuja nyumbani, na kuna wakati ambapo kwamba kabla hii jambo linipate nilikuwa pia na madharau sana, nafikiri kwamba katika hali ya pasta nini na nini, kwa sababu kuna pasta alikuwa anakuja nyumbani, ukiangalia hata usafi wake haiko vizuri, kola yake ni kama amefua shati ni kama mwezi mmoja tu hivyo imepita.
Mm. Mm. Mm.
Alafu ya pili pia kwamba alikuwa anakuja ni kama unaangalia saa 6, saa 6:30 hivyo. Sasa nikawa naona hakuji maybe kuombea boma letu, anakuja tu lunch ama anakuja tu kukunywa chai.
Mm.
Sasa nilikuwa tu na madharau, nafikiri kwamba na watumishi wa Mungu hivyo. So katika hali ya mahali pale, ndio baadaye kwamba hasa wakati madhara aliniambia hivyo, nikaona hapana, ni vizuri katika kwamba hali ya mahali pale niwasilishe maisha yangu kwa Yesu.
Mm.
Sasa katika hali ya mahali pale, hata unajua nilikuwa kule nyuma nilikuwa kwamba naenda kanisa ndio, lakini unapata tuseme kwamba mtumishi vile anaambia mtu, so nilikuwa kwamba nimejua sema Bwana Yesu, Bwana Yesu.
Mm.
So mimi mwenyewe pia kwamba nilijilete tu mbele za Mungu nikasema, Bwana Yesu, naja mbele zako, nisamehe dhambi na makosa yangu ambayo kwamba nimeifanya, na nataka kwamba uniokoe.
Mm.
Baada sasa mahali pale, wakati ambapo kwamba nilisema hivyo, baada kwamba hasa nikajua kwamba katika ile wokovu nishakubali katika kwamba hali ya Mungu mwenyewe. Sasa baada kwamba hasa ndio nikaanza tena kutambaa, kwa sababu ilifika kiwango tuseme hata nikikata roho sikuwa hata sasa mtu wa kutambaa, nilikuwa najisaidia pale haja ndogo haja kubwa, wanatoa tu yale malazi ikiwa na haja ndogo na haja kubwa.
Mm.
Lakini baada ya kuja kuokoka nilimaliza one week saa tena nikaanza kutambaa kama mtoto mdogo hivyo.
Mhm.
So hivyo hali ilinisukuma sasa hivyo. Sasa baada kwamba nikaanza kutambaa tambaa hivyo, ya pili sasa katika ile mahali pale nikaona naendea katika ukuta.
Mm.
Alafu pia ndugu zangu na dada zangu wakanitengenezea zile miti za kuweka huku unatembea nazo hivyo.
Mm.
Then sasa baada ya hapo si nikaona kwamba hasa pia miguu sasa zimeanza kuwa na nguvu katika kwamba hali ya mahali pale, ndio nikaanza kuendelea, nikaanza kuendelea.
Mm. Mm.
Sasa Ugonjwa huo nafikiri kwamba katika hali ya vile vidonda ilipona moja baada ya nyingine, moja baada ya nyingine, lakini katika kwamba hali ya mahali pale tuseme kwamba kidonda cha mwisho kimekuja kupona 2011.
Mm. Mm.
2011, lakini mimi mwenyewe tuseme kwamba kwa kufanya kazi ya Mungu, nimeanza kufanya kazi ya Mungu katika kwamba nikiwa pale kwa 205, wakati ambapo kwamba hasa nilifika katika hali ya kile kiwango, sirudi katika hali ya shule, ilifika shule sasa niliachia tu hiyo class 5, kwa sababu wakati mwingine unajua pia kwamba katika ile mahali pale wakati ambapo hii jambo lilifanyika, and then baada kwamba ikafika mahali nikaona pia kwamba nimepona kidogo sasa, so ninatembea nikienda katika hali ya shule.
Mm. Mm. Shule uliacha sasa. Mm. Mm. Mm.
Unaona shule yetu pia kwamba inavaa vinyasa, na katika hali ya mahali pale pia miguu zangu ziko na vidonda.
Mm.
Sasa wakati mainzi zilikuwa zinakuja sana kwangu, sikuwa na rafiki katika hali ya shule.
Mm.
Na ya pili pia kwamba unaona unapeleka kitabu katika hali ya mwalimu wa mark, lakini unaona kabla mark anatema kwanza mate, ndio baadaye amark hiyo kitabu chako.
Mm.
So nikaambia madhe, hapana, kama ni shule ni hivyo, wacha tu ikae hivyo. So katika hali ya mahali pale shule sasa niliachana nayo hivyo, na baadaye sasa kidonda sasa kilianza kupona baada ya chengine.
Mm.
Sasa nikaanza kuvaa tu longi, vidonda zikipona sasa kule ndani kabisa.
Mm. Mm.
Ndio hata kukuja kwangu Nairobi nilikuja kwa kazi ya nyumba. Katika hali ya kazi ya nyumba nilikuwa kwamba katika ile mahali pale nilikuwa nimepata kazi ya nyumba. Ndugu yangu alikuwa anaishi huku Juja, so akaniambia kuna mtu anataka mtu wa mfanyakazi wa nyumba.
Mm.
Nikasema ninaweza. Wakati ambapo sasa nilikuja huku sasa, kabla niingie katika hiyo kazi ya nyumba, baadaye ndio nilianza kazi ya Mungu.
Mm. Mm.
So katika hali ya mahali pale nimeifanya hiyo kazi ya Mungu kutoka hiyo 205.
Mm.
Baada kwamba mahali pale nimefanya sasa ya nyumba sikuenda.
Na ya nyumba pia ulifanya? Oh, okay.
Kabla kwamba niende kazi ya nyumba, kulikuwa na ndugu yangu pia kwamba alikuwa ni mchungaji pia, lakini tulikuwa tushaenda milimani kwa kufunga. Tulienda milimani kufunga siku 3.
Mm.
So katika yule ndugu, unafikiri tukitoka kule milimani, alifika mahali unajua pia kwamba yeye alikuwa kwamba pia kwamba anaomba na bado anakunywa pombe, anaomba anakunywa pombe.
Mm.
So alipotoka milimani, alitoka milimani na akakuja pia sasa akakunywa pombe vibaya sana.
Mm.
So alipokunywa pombe mpaka anatoa nguo, hata anabebea longi hapa. Sasa katika ile mahali pale nikaona pia washirika nini wanaanza pia kulalamika juu yake nini na nini. Sasa kutoka hapo ndio nikashikilia ule huduma sasa ukiendelea, kwa sababu yeye aliacha tu hivyo akiendanga, na hata sasa ninapozungumza ni marehemu, ashakufa.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
So hapo ndio niliendelea pia kwamba na ile huduma hivyo, na katika hali ya kuendelea na huduma bado vidonda zingali zipo, ninaombea watu shida zao zinaisha, lakini mimi kwangu katika hali ya mahali pale vidonda zingali zipo tu.
Mm.
Sasa katika hali ya mahali pale mwaka wa hiyo wa 2010 ndio yule mchawi ambaye kwamba aliniroga, baada ya kwamba katika ile mahali pale alikufa.
Mm. Mm.
Then baada kwamba ya kukufa ndio baada kwamba hasa katika ile mahali pale akaniita nyumbani akasema kwamba kwa sababu maadhe alinipigia simu akaniambia yule mchawi anasema sijui niende nyumbani kumsamehe.
Mm.
Sasa ndio nilipoenda nyumbani, nilienda nyumbani na yule mchawi pia alijifungua tu kwangu na akaniambia kwamba katika ile mahali pale umekuwa miongoni mwa wale ambao kwamba niliroga, so katika kwamba hali ya mahali pale nisamehe.
Mm. Mm.
Nikaambia yule mama nilikusamehe sana kitambo, wakati ambapo kwamba ilifika mahali tuseme kwamba katika ile maisha yangu nilipokuja kuwa mchungaji nilikusamehe.
Mm. Mm.
So wakati ambapo nilimsamehe nilimaliza tu siku 3 na akafa.
Mm.
Baada ya kukufa sasa
Na alipatia maisha yake Mwenyezi Mungu.
wakati ambapo alisema tu hivyo nilimwambia tu mimi nishakusamehe, lakini nafikiri jambo la wokovu hata mimi si kumwombea kwa sababu unajua alinitesa, by the way, alinitesa sana.
Mm. Mm.
Sasa sikuwa na muda nafikiri ya kukaa naye hata nimwambie nini.
Mm.
Nilimwambia tu nishakusamehe, alafu nikatoka pale nikarudi huko Nairobi. Kurudi Nairobi nilimaliza siku 3 nikaambiwa ashakufa. So alipokufa sasa kidonda cha mwisho kilikuja kupona 2011 after mama amekufa.
Mm. After huyo mama amekufa.
Lakini mama mwenyewe hata kukufa pia kwamba alikuwa anakufa mkono huu unaoza tu unaanguka chini wanazika. Kwa hivyo alikufa hata pia kama hana mikono, yani mkono unaoza tu unaanguka, si kwamba aende hospitali wakati mkono unaoza tu unaanguka chini, wanaenda tena wanazika tena nini. Sasa alikufa tu nafikiri akiwa na hizi nini hivi, hana mikono.
Mm.
So hali hiyo ndio nimepitia, Na nataka kushukuru Mungu pia kwamba katika hali ya mahali pale vile ambapo kwamba aliniokoa kunipitisha katika hiyo hali yote, na kwa sasa ndio maana kwamba ninafanya kazi ya Mungu.
Mm. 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 We, inaitwa uchawi. Kuna watu wanasema uchawi hau exist.
Wakati mwingine unajua, mi nasemanga kwamba hivi kama hujawahi umwa na nyoka huwezi jua kama kuna nyoka.
Mm. Mhm.
Lakini kama wakati ambapo kwamba unaumwa pia kwamba na nyoka, hata ukiona karatasi unarukanga.
Mm.
Alafu naye ya pili pia kwamba kuna watu katika kwamba hii pia kwamba dunia, jambo la kwanza hata hawaamini kama kuna majini, hawaamini kama kuna uchawi, hawaamini kama kuna Illuminati.
Mhm. Mm.
Hata ukiambia mtu kuna majini anakuuliza majini ni nini? Ukiambia mtu kuna uchawi anakuambia uchawi ni nini?
Mm.
Lakini wakati ambapo kwamba una face hali kama hiyo, ndio baadaye kwamba utaelewa na ni kweli kwamba kuna uchawi ama kuna majini.
Mm. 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 Labda ulifika mahali uka regret ama ukahisi kwamba labda ungewacha kuchukua ile sindano ya yule mama hayangekupata. Ama ulisoma jambo gani?
Mpaka hata na leo nafikiri kwamba na regret kwa sababu unajua tukiwa katika hali ya shule, kitu kimoja ambacho kwamba tulikuwa hata tunafunzwa, tuseme eti mama ambaye amekupita na umri, ukimuona amebeba mzigo unamsaidia.
Mm. Mm.
Ya pili tuseme kwamba mama ambaye amekupita umri, kama wewe umekaa chini unamsimamia kiti.
Mm.
Sasa mimi nilikuwa na hiyo roho.
Mm.
Sasa unaona kwamba katika hiyo roho, wakati ambapo alisema macho yake haioni vizuri, sasa mimi nikaona kwamba hapana.
Mm.
Sasa si unaona hata wale wengine walienda akasema hapana, twende, lakini mimi sasa kwa sababu ya utu wangu nikafika mahali baadaye kwamba nikaona hapana, wacha nisaidie yule mama.
Mm. Mm.
Kumbe naye pia kwamba alikuwa na target yake. Kwa hivyo wakati mwingine pia kwamba nilifika mahali hata mpaka na leo, yani huwa najilaumu sana kusema kwamba katika hali ya mahali pale ningelikuwa tu na ile roho ya kusema tu kama wale wengine, twende tu tuwachane na yule mama, basi hangeniroga.
Mm. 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 Labda sasa hivi wewe ni mchungaji. Target ya yule mama ilikuwa ni gani? Manake hamna mahusiano, wewe sio relative yake. Labda kuna uwezekano kuna kitu ambacho alikuwa ameona ndani mwako ndio maana alikuwa na kiwinda, ama ilikuwa vipi?
Mimi ninaweza sema maybe kwamba kwa sababu unaona ni kijiji tu kimoja, so katika ile kijiji kimoja sijui kazi wakati mwingine pia kwamba nasemanga maybe kwamba kazi ya wachawi pia kwa maisha ya mtu ni kama tu kazi ya huyu anafanya katika kazi ya kampuni.
Mm.
Yaani ukifanya kazi yako kwa kampuni unaamka tu asubuhi tena unarudi jioni, ushafanya kazi yako.
Mm.
Kwa hivyo kama mchawi vile mimi ninaweza sema wakati mwingi sana maybe kwa siku yake akiamka, maybe ameapa ni lazima ataroga mtu.
Mm.
Na akifika mahali katika kwamba hali ya mahali pale, once wakati ambapo kwamba maybe kwamba kwa maisha yake ametarget mtoto wa fulani ama hali fulani ama boma fulani, lazima hiyo boma baadaye kwamba atalitarget kwa njia fulani.
Okay. Mm. Mm.
Maybe sasa kwa maisha yetu tuseme kwamba upande wa boma lake na upande wa boma letu alikuwa ametarget sana katika kwamba hali ya boma letu kwa njia fulani, na akafika mahali sasa akaona kwamba amegundua kwa hiyo njia na akapitia sasa kwangu kwa hiyo njia.
Mhm. Mm. Mhm. Umesema kuna mchungaji ambaye alikuwa anakuja kwenyu, anakaa mchafu mchafu, ni yeye alikuombea wokovu?
Sasa nafikiri baada, kwa sababu kitu cha kwanza unaona nimedharau hivyo, lakini alikuwa mchungaji wa mama yangu.
Mm. Mm.
So katika hali ya kuwa mchungaji wa mama yangu, ndio baadaye sasa wakati ambapo nilijiombea hivyo, nilipojiombea sasa ilifika mahali katika ile madharau, wakati ambapo niliona pia nimemdharau kwa hiyo njia, nikaona hapana, ndio nikaambia mama yangu amuite, baadaye anidirect sasa pia kwamba katika hilo jambo la wokovu, baadaye kwamba katika ile mahali pale ndio nimkubali Yesu.
Mm. Mm.
Sasa mara ya pili ndio akakuja na katika hali ya mahali pale, baada ya kwamba hasa akasema kwamba hasa nimkubali Yesu na akaniombea.
Mhm. Mm. Mhm. Na yeye kukuja mahali pale, labda kulikuwa na mabadiliko fulani ama mabadiliko ambayo uliona katika familia yenu kama mchungaji?
Katika tuseme kwamba wakati ambapo pia kwamba alikuja, jambo la kwanza ambalo pia kwamba kwa mabadiliko sasa kwa maisha yangu, kwa sababu naona maybe pia kwamba mimi wakati mwingine pia kwamba naweza sema maybe pia nilipita katika maybe kwamba hiyo mapito maybe kwamba ya magonjwa na hali fulani, kwa sababu pia hiyo ya kudharau pia kwamba utumishi wa Mungu hali, kwa sababu unajua by the way pia kwamba hali ambayo pia kwamba alikuwa anakaa, hata angelikuelezea ni mtumishi wa Mungu haungeliona kwamba katika ile mahali pale, na hata yeye by the way hakuwa amenipatia motisha wa kufanya kazi ya Mungu.
Mm. Mm. Mm.
Nilisema hata mimi nilikuwa nimesema kama kuna kazi sitawahi kuja kufanya ni kazi ya Mungu, kwa sababu yani hao watu wanakuanga na shida, wanakuanga na njaa, lakini hujidanganya kwa neno la Mungu.
Mm. Mm. Mm.
So nilifika mahali baada kwamba yani alinifanya ni kama kwamba hata nikachukia sana kazi ya Mungu, Lakini wakati pia alikuja, nafikiri kwamba nilinena naye na nikamwambia pia kwamba anisamee kwa sababu alikuwa akija nyumbani hata akisema funga macho tuombe, hata mimi sikuwa ninafunga macho tunaomba.
Mm. Mm.
Yaani namdharau tu kwa hiyo hali.
Mm.
So hiyo hali sasa nafikiri kwamba nilimwambia pia kwamba anisamee.
Mm.
Then sasa baada ya hapo ndio sasa kukuja huko Nairobi nikajipata ninafanya kazi ya Mungu.
Mm.
Mm.
Umesema kuna ndugu yako ambaye alikuwa anafanya kazi ya Mungu lakini analewa.
Mhm. Mhm.
Ametoka maombi, kifungo, katika maombi anakuja, anakunywa na baadaye akafariki.
Mhm. Mhm. Mhm.
Labda nataka tu tuelekeze mahali hapo ili kusaidia. Unajua siku hizi watumishi wengi wako kanisani, wako katika ndogo ndogo, wako kwenye pombe.
Mhm. Ni kweli.
Zungumzia hilo jambo, labda nini iliweza kummaliza ili tusaidie mtu.
Sasa katika kwamba yule ndugu yangu, jambo la kwanza alikuwa kwamba mtumishi wa Mungu na kwanza mzuri sana.
Mm.
Kando kana kwamba na mahali pale alikuwa akisimama katika hali ya madhabahu, kazi ya Mungu inaonekana. Lakini akitoka tu katika ile madhabahu, maybe kwamba amepewa ile sadaka, amepewa ile fungu la kumi, anaenda katika ulevi.
Mm.
Utakuta sasa baadaye kwamba hasa hata ashatoa nguo zake, ametoa longi, amebebea hapa, watoto wanamfuata, yani anaimba, anaimba tu. Alikuwa anakusanya kikundi cha watoto na baadaye kwamba watoto wanacheka tu na akienda tu nao pamoja. Sasa katika kwamba hali ya mahali pale, wakati ambapo kwamba hilo jambo liliendelea sana kwake, na hata kuna wakati ambapo pia kwamba hata nami kwa sababu nikiwa tu hivyo nafikiri kwamba kabla kufika katika hali ya utumishi, kuna ndoto niliota hata kwake, na nikawa kwamba ninaona mitungi za chang'aa zimefungwa katika hali ya mikono yake, lakini nilipomwambia pia kwamba akasema tuzidi tu kumwombea licha ya kuwa kwamba pombe aliachana nayo kitambo, kumbe kwamba alikuwa anaendelea.
Mm. Mm.
Sasa Mungu pia kwamba akaniongoza siku moja baadaye kwamba akaniambia basi kwamba nenda tu kwa ndugu yako na umuelezee kwamba achague kama ni kitu kimoja, kama ni pombe pombe, na kama ni kanisa ni kanisa.
Mm.
So kabla kwamba akufe alikuwa kwamba ashatoka kanisani. Sasa hizo pia kwamba hasa anakunywa pombe tu sasa kabisa, sasa hatumikii Mungu.
Mm. Mm.
So alichagua sasa katika kwamba ile mahali pale akaachana na mambo ya kanisa, na baadaye kwamba katika ile mahali pale baadaye kwamba akaanza sasa kukunywa tu pombe. So alipoanza kukunywa pombe, alianza kukunywa pombe hivyo, mara tena analala nje nini na nini.
Mm.
Sasa baadaye kwamba hasa kuna inaitwa TB, baadaye kwamba ilimshika, na unaona TB pia kwamba unakunywa dawa asubuhi, sijui unakunywa mara nne kwa siku.
Mm.
Sasa yeye hakuwa anakunywa, nafikiri kwamba katika hali ya mahali pale hizo madawa. So katika hali ya mahali pale alipatikana sasa katika kwamba hali ya nyumba tu, mahali pale amelala pako na baridi, na hizo kwamba hiyo kukohoa na nini na nini ikampeleka hivyo.
Alikuwa na kanisa lake ambalo alikuwa anaongoza.
Alikuwa na kanisa lake ambao kwamba ana lead, na ilikuwa kwamba kanisa kubwa, na ilikuwa kwamba huku Juja kule mahali wanaita Oasis.
Mm.
Hata mimi nafikiri kwamba hata yeye ndio nilikuwa kwamba napata mwongozo kutoka kwake, tuseme kwamba kwa sababu yeye sasa ndiye alikuwa kwamba mwenye hiyo kanisa. So katika kwamba hali ya mahali pale ndio ikafika sasa katika hali ya kiwango, hali ya mahali pale alikuwa anaitwa Duncan Kakasi.
Mm. Mm-hmm. Alikuwa na mke na familia.
Alikuwa na mke na familia. Sasa hiyo mambo ya pombe nafikiri pia iliharibu pia familia yake. Sasa akawa anakaa tu hivyo, hata alikufa sasa kama hana mke.
Well, that is so deep, mchungaji. Imagine you are a man of God, uko kanisani Jumapili, alafu unaenda unakunywa pombe.
Amen.
Na unajua hizo vitu zina happen sana.
Lakini nayo pia na ndio unaona kwamba si wakati nakwambia kwamba pia kwamba ni ndugu yangu katika kwamba hali ya mahali pale, jambo la kwanza lililoko tuseme kwamba kwa sababu ni misingi za jamii. Kwa hivyo katika kwamba hali ya mahali pale, jambo ambalo kwamba lililoko katika kwamba hali ya maisha, tuseme kwamba misingi za kwetu kuna roho hiyo sana ya pombe.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Na ukiangalia sana katika kwamba hali ya mahali pale, hiyo roho ndio imemaliza sana familia ya kwetu.
Mhm.
Sababu siwezi nikakudanganya sana katika kwamba hiyo, hata upande wa kwetu unaona kwamba hata mpaka na wasichana hata pia kwamba wanakunywa pombe vibaya sana.
Mm-mm.
So nafikiri kwamba katika yale madhabahu ni hali kama hiyo pia kwamba inafanyika.
Altars.
Yes.
Na mchungaji, ningependa uguzie, ila hata leo ni swali ambalo nilikuwa nataka nikuulize next. Nataka uongelelee altars. Vile altars zina affect watu. Unajua mtu ako tu sawa, lakini kuna madhabahu fulani yanamfuata. Mm.
Sasa jambo ambalo kwamba lililoko, kitu cha kwanza, kila mtu, hata wewe hapa tukizungumza, uko na madhabahu ya kwenu na bado inakuandama.
Mm. Mm. Ni kweli. Mm.
Madhabahu inakuanga kwamba tuseme kwamba kitu cha kwanza unajua, na ndio hata tukianzia pale mahali pa kusema kwamba ukiambia mtu kuna uchawi, mtu anakataa. Na hata ukiambia mtu uko na madhabahu ya kwenu inakusumbua, mtu baada atakataa. Lakini kitu cha kwanza unaona kwamba kama kwetu pia kwamba mimi kibinafsi nimegundua kwamba madhabahu yanayotuharibu sana ni madhabahu ya pombe. Na ukiangalia sana katika kwamba hali ya mahali pale sasa, unaona kwamba kwa kuvunja yale madhabahu, kitu cha kwanza ni mwanadamu ugundue madhabahu ya kwenu ni gani.
Ni gani?
Na hiyo madhabahu ukigundua, kwa sababu unajua kuna madhabahu inadili tu na ndoa, haitaki watu waoleke, haitaki watu waoe, yani hata kwamba haitaki uwe na amani kwa ndoa, na utajikuta umetoka katika ndoa uko katika hali fulani. Kwa hivyo ukiangalia kwamba katika ile mahali pale kuna jambo moja ambalo kwamba pia kwamba maybe mimi nitahitaji sana tuseme kwamba maybe kwamba mtazamaji katika kwamba ile maisha yake once, wakati ambapo kwamba utagundua madhabahu ya kwenu ni gani. Kuna madhabahu hata inafikanga mahali tuseme kwamba watu hata wafike form 2, yani wakifika tu form 2 masomo yao yanakatikia pale. Haya, kuna watu hata kwamba katika ile maisha yao tuseme kwamba maybe kwa sababu ukikuta kwamba kuna watu katika kwamba ile maisha yao tuseme kwamba ikiwa mama yako alikupata hata akiwa form 2, alipata mimba yake akiwa form 2, bado hata wewe utapata mimba ukiwa form 2.
Ukiwa form 2.
Kwa hivyo kuna madhabahu, kuna madhabahu. Kwa hivyo kitu cha kwanza ambacho kwamba vile mimi ninaweza maybe advise watu, jambo la kwanza ni fanya research ya madhabahu ya kwenu, na hiyo kitu ni lazima kwamba upambane nayo kwa kuibomoa, maana baada kwamba mahali pale itafika mahali itakuwa sawa. Kitu cha kwanza ambacho kwamba unaona kwamba research ya kwetu, madhabahu ya kwetu ni hiyo jambo tuseme kwamba la pombe. Ya pili, ukikuja sana kitu ambacho pia kwamba kilikuwa kinasumbua familia ya kwetu, sababu hata sasa nikikwambia hapa, mama yangu na baba yangu hao walizaa watoto 18, na katika hao watoto 18 wamekufa, sasa hii tumebaki 7.
We?
Na ukikuja sana
Wanakufa wakiwa watu wazima.
Kuna wale watoto nini na nini, lakini ukikuta sana tuseme kwamba baba yangu mwenyewe mzazi huyu ambaye kwamba nakwambia kutoka Uganda alikufa mwezi wa 4. Baada ya kufa mwezi wa 4, katika kwamba hali ya mahali pale kwa hawa watoto wetu pia kwamba ukienda katika kifo chao bado wanakufanga mwezi wa 4, mwezi wa 4, wa 4, wa 4.
Mwezi wa 4.
Sasa unaona ni kitu pia madhabahu ilianzishwa ni kama madhabahu.
Inajirudia.
Tunaona kwamba hasa mimi kutoka 2020 baadaye kwamba hasa nilibadilisha nyumbani, kwa sababu mama yangu sasa hivi baada angali yako hai, lakini ikifika tu mwezi wa 3, so unaona kama sasa ni mwezi wa 3 naelekea mwezi wa 4, anakuanga tu na wasiwasi ni nani atakuwa next. So mimi sasa baadaye kwamba nikaona hapana, badala kwamba ili niondoe yale madhabahu, kitu cha kwanza lazima kwamba niitolee sadaka, alafu naye ya pili katika kwamba hali ya mahali pale niibadilishe. Sasa siku hizi napelekanga crusade na kesha mwezi wa 4 nyumbani. Sasa kutoka 2020 hakuna kwamba tuseme kwamba maybe mtu anakufa eti mwezi wa 4.
Amen.
Hakuna kitu kama hiyo kabisa. Kwa hivyo kuhusu madhabahu, jambo la kwanza ni ugundue madhabahu ya kwenu inafanya kazi kwa njia ya aina gani. Kwa sababu kwa hizi ndoa hata ndio unaona kwamba ili bwana ama bibi afunge viraga aende, ni madhabahu ya kwao tu inahakikishanga tu ni lazima utaenda. Kwa hivyo kikubwa sana ukigundua yale madhabahu ndio ubomoe, maisha yako utakaa na amani.
Amen. Wow. And people should know that. Watu wanafaa kusikia hiyo injili.
Ni kweli, ni kweli.
Ni kweli, ni kweli kabisa. Kila mtu ametoka kwenye madhabahu.
Ni kweli. Ni kweli.
Wow. Na mchungaji, nao wacha tukuje kwa ministry yako. Wewe umesema ndugu yako alikuja akaaga akiwa kwa ministry, aliaga kama ametoka kwa ministry, lakini ulimuona akiwa mchungaji anakunywa.
Ni kweli. Ni kweli.
Ilileta picha gani kwako? Najua kwamba labda ni ndugu yako mkubwa. Wewe vile ulikuja kuingia kwa ministry sasa, ama what changed? Nini ili change mind yako ukasema mimi nitakuwa tofauti?
Sasa jambo la kwanza, kwa sababu hiyo wakati tulikuwa kwa dini inaitwa dini sasa. Lakini sasa katika ile mahali pale, wakati ambapo pia kwamba nilipoona jambo kama hilo, sababu unajua pia katika kwamba ile dini tulikuwa pia, sababu nafikiri kwamba sitaitaja, lakini kwamba tuseme katika ile dini tulikuwa, ile dini tuseme kwamba kukunywa pombe si shida. Hata kuna wakati ambapo kwamba tuseme mkimaliza tu hata ibada hivi, mkubwa wa hiyo dini tu hata analeta tu pombe na anasema hii watu kuwa na vitambi sijui nini na nini, ni kwa ajili tu ya hii kunywa tu hii kidogo nini na nini, vitu kama hizo. So ukiangalia kwamba katika ile dini ilifika mahali sasa Mungu akanizungumzisha na akaniambia hapana, Hapa ni lazima utatoka. So katika hali ya mahali pale nilipotoka, katika kwamba hali ya mahali pale, Mungu akaniambia sasa izokee kwamba utaanzisha ministry ambayo inaitwa Ambassadors Faith Church. Na katika hali ya mahali pale aliponiletea jina, ndio baadaye kwamba hasa katika hali ya mahali pale nikaanza sasa, baadaye nikaenda nikaregister hii kanisa. Baada ya kuregister sasa, baadaye kwamba hasa nikakuja nikaanza sasa kuhubiri. Sasa kitu kimoja ambacho kwamba kilichoko nimejifunza, nafikiri kwamba katika hali ya mahali pale ni kwamba kuchanganya kazi ya Mungu. Wakati mwingine ukisikia kwamba Mungu akisema kwamba chagua kama ni baridi ama ni moto, nafikiri kwamba hasa pale wokovu pia kwamba ndio tunakoseanga pia Mungu, sababu leo ni baridi, kesho ni moto. Mungu pia kwamba hapendi vitu kama hizo, na wakati mwingine atakunyang'anya ile ministry, na akiona kwamba katika ile mahali pale unataabisha ministry yake, sababu mi hata naweza sema yule ndugu yangu hata angelikufa, ni kama Mungu aliona anaweka aibu kwa ministry yake na akamtoa, akasema hapana, hutaendelea kuweka aibu kwa ministry yangu. So nimejifunza kwamba kitu kimoja, kujichanganya katika kwamba hali ya haya madhabahu, jambo la kwanza ni wewe mwenyewe unajimaliza. Jambo la pili, katika kwamba hali ya mahali pale, ikiwa kuna baraka yoyote Mungu amepanga katika hali ya maisha yako, ili kwamba maybe ikuje kwa maisha yako, na maybe kwamba unachanganya kwamba haya madhabahu na hizi vitu za dunia pia katika hali ya mahali pale, ile baraka unaikinga. So na ndio maana kwamba niko mahali hapa katika kwamba hali ya mahali pale kuifanya injili ya Mungu katika kwamba hali ya mahali pale katika tu ule uhuru na uhaki kabisa katika hali ya mahali pale, kwa sababu hizi vitu zingine za dunia hizi nikiziweka kando, kwa sababu hiyo by the way ilinifunza jambo katika hali ya mahali pale, yani kufika mahali kona kona ama vitu za ujanja ujanja katika huduma wa Mungu, nilisema siwezi weka katika hali ya kazi ya Mungu. Kama izokee kwamba ni kuachana na kazi ya Mungu, niachane nayo hivyo, baadaye kwamba nielekee. Ndio unaona kwamba kuna wakati pia hata inafikanga mahali useme kwamba hata sina pesa maybe kwamba hata za kununua chakula katika nyumba yangu, lakini tunaona kwamba tuseme saa hii hata makanisa ni ujanja. Pastor unaingiza tu ujanja. Ukiingiza tu ujanja, sijui kwamba mchanga, unauza vifagio, unauza vitambaa. Wakati mwingine unaona kwamba mwingine anasema sijui ukituma pesa pap unapata pesa zingine juu yake. Ukituma shilingi 100 unapata 15,000. Si makanisa nafikiri kwamba zimeanza tu hivyo vitu. So mimi nilifika mahali katika ile mahali pale nikasema ujanja kama hiyo siwezi iweka katika neno la Mungu.
Nimekutana na wachungaji wengi na wamepitia changamoto tofauti. Unapata wengine before wakuwe wachungaji sasa wa kweli wamepitia in wrong hands, fake pastors, wamefanyiwa vituko.
Ni kweli.
Sijui wewe kama umejipata kwa situation kama hiyo siku moja ndio ufike mahali ambapo umefika.
Sasa jambo la kwanza kabla kwamba nifike hapa, kuna wakati pia kwamba nilikuwa chini pia ya mtu na chini ya mtu kando kana kwamba na pale, kwa sababu yule ilikuwa kwamba maybe nimemuita awe ni kama amenipatia cover ya kanisa, lakini ukiangalia kwamba pia kwamba katika yule pastor pia kwamba alikuwa ni yule mjanja tu, yani anakutesa tu kwa njia fulani, kwa sababu kuna wakati hata nakumbuka tukifanya harambee ya kanisa kwanza ya kanisa letu ili tununue vyombo, yule pastor alikuja na akasema hapana, ako na mzungu kutoka ng'ambo, hizo pesa tumefanyia harambee, tumpatie aende nazo. Na tulimpatia hizo kwamba akaenda nazo, na hiyo wakati hata hakuleta hata kaspika hata kadogo, na hata yule mzungu hata hatukumuona mara moja. So unaona kwamba nishapitia katika kwamba mikono za wachungaji ambao pia kwamba ni wajanja kabisa. Inafika mahali haya, hiyo ni ya kwanza. Wa pili tuseme kwamba katika ile mahali pale, yani unapita katika ministry ni ana ujanja fulani. Unaona kama sasa tunaenda katika kwamba hali ya mwezi wa 4 na ni Pasaka, ashatoa bahasha. Kuna mwingine hata alinipatia, nilikuwa na washirika kama 7, akanipatia bahasha 100 na ananiambia kila bahasha itakuja na 200 200, na akaniambia katika kwamba hali ya mahali pale nijaribu nione kwamba hizo bahasha zote zirudi 100. Sasa unaona, namwambia niko na washirika 7, hataki kujua hiyo. Sasa unaona, nikaona pia kwamba huyu ni mikono ambazo kwamba si poa. Kwa hivyo pia kuna watumishi, kuna mabishop ambao kwamba katika ile mahali pale pia kwamba wametengeneza pia kwamba hii jambo la Mungu kuwa biashara pia, wanakulia tu hapa, wanakulia tu hapa, wanakulia tu hapa. Kwa hivyo mi hata kabla kwamba nifike hapa nimepita katika mikono kama hizo ambazo kwamba ni za wakora wanajifanya watumishi wa Mungu.
Ni kweli. Ni ukweli wapo.
Wapo kabisa.
Kwa hivyo mchungaji, ningependa tuzungumzie your marital status. Umeoa, una mke?
So nataka kushukuru Mungu, nimeoa, niko na mke.
na watoto watatu, na Mungu pia kwamba katika ile mahali pale ametujalia, na mke wangu pia kwamba tuko naye.
Mm. Mm.
Mtoto wangu kwa sasa ndio amemaliza last year, ndio amemaliza form 4.
Mhm.
So nataka kushukuru Mungu kwa wakati huu ambao kwamba hasa maybe next year fikiri kwamba anaingia university.
Mm. Mm.
So tunataka kushukuru Mungu katika kwamba hali ya mahali pale, na amekuwa Bwana na Mwokozi wa maisha.
Mm.
Lakini hata kando kana kwamba na pale, sababu hata kwa ndoa tukikuja sana, kwa sababu baada kwamba ya kuoa, sababu nilikuja harusi yangu bado ilikuwa na msukosuko.
Mm. Mm.
Nilifanya harusi saa 2 za usiku.
Za usiku ulifanyia Western ama?
Alifanyia tu huku Nairobi, lakini unaona kwamba baada hata ya kufanya hiyo harusi kwa sababu niliambiana mahari ya mara ya kwanza, kumbe wale nimeambiana nao ni bonoko.
Mm. Mm.
Sasa siku ya harusi ndio original ndio wanakuja.
Ati
Sasa tuanze tena kuambiana ya mahari tena upya.
kwani hukuenda kwa kina msichana ama?
Unajua hasa kwa kina msichana walikuwa wanakaa huku Juja tu bado.
Mhm.
So it's okay kwamba mama yake alipanga tuseme tukaonania mahali anaishi.
Okay.
Si akaita akasema huyu ni Jomba, huyu ni nani, huyu ni nini, kumbe sasa nao sasa kumbe walikuwa bonoko.
Mm. Mm. Mm.
Sasa it's okay kwamba katika hali ya mahali pale sasa original wakakuja siku ya harusi.
Na msichana labda angekusaidia mahali pale juu. Hasa hapo makosa ilikuwa ya nani?
Sasa hapo sasa naweza sema kwa sababu maybe ni mama yake tu sasa alipanga tu hivyo, yani ni kama sasa sijui hata sijui kwamba kwa sababu tuliambiana hivyo, lakini wakati ambapo ilikuja hasa wakati wa harusi, hata nikasema uzuri yangu sasa nilisema hata waseme ng'ombe 200 kwa sababu ni siku ya harusi ishafika.
Ndiye alikosea ama alitaka pesa zikuwe upande wake? Mm. Mm.
Tunaona kwamba hata yule alikuwa anifanyisha harusi ikafika mahali akachoka akaenda. Sasa ndio nikafanya
Pasta mwenye alikuwa kuunganisha. So ulifanyaje?
nilipita hali sasa, ilibidi atumane tu tena mwingine, yeye yeah, ashaenda, ni bishop ashaenda. Haya, hivyo hivyo tu changamoto imefika katika hali mahali pale, harusi pia kwamba imepita. Bibi yangu hata kando na hao tuseme kwamba kwa hao watoto watatu, baada kwamba bibi yangu amekuwa kwamba akifanyiwa operation kwa wale watoto watatu, unaomba Mungu aondoe hiyo operation, lakini bado tu anafanyiwa.
Mm. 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 Mm.
Haya, unaona kwamba hata kanisa mahali ilipo hii Ambassadors Faith Church ni kweli tumenunua hapo, na katika kwamba hali ya mahali pale kabla kununua bado kwamba nilikopa pesa pia kwa watu.
Mm. Mm.
Baada ya kukopa pesa kwa watu zikafika 1.2, nikanunua hewa, nikapatia watu, nikanunua hewa.
Mm. Mm. We ukagongwa.
So kuna mapito pia kwamba nimepitia, na ukiona kwamba kuna wakati hata nafikiri kwamba hata saa hii nisingekwambia, maybe hata ungekuja kuni interview, nafikiri ungekuja kuni interview kama niko vichakani mahali fulani, na hata nisingekutajia huduma.
Mm. Mm. Mm.
Lakini ilifika kiwango tuseme kwamba nikataka kutoroka hili kanisa na nikataka hata kutoroka familia. Lakini katika hali ya mahali pale, siku moja hiyo tu ambayo kwamba nilifika mahali katika hali ya bibi yangu, kwa sababu nilimuelezea tuseme kwamba anipangie nguo niende milimani kufunga siku 3, lakini mi najua natoroka kanisa na pia kwamba natoroka na yeye, kwa sababu sasa watu wa madeni wana.
Mm. Yaani ulikuwa umepanga kwa mchungaji. Ulikuwa yaani mambo yamekuwa mengi mpaka
By the way, dada yangu, mimi nikuelezea tu kwamba unaona hii huduma usipokuwa na mwito wa Mungu, hii huduma ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu.
Huwezi.
Usione tu pastor anavaa suti, anavaa tai, yani anabadilisha sijui viatu ama anabadilisha nini, uone basi hii kazi iko sawa.
Mm. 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 Mm.
Kama kuna mwingine sijui aliniambia eti sasa sijui eti makanisa ni nyingi sana, sijui eti hizi makanisa zifungwe na serikali. Lakini wakati mwingine pia kwamba watu wanaona kwamba yani ni kama kufungua tu kanisa ni kama ndio utajiri.
Mm. Ni kama ni utajiri.
Kwa hivyo hizo vitu zote nishapitia kwa sababu ya madeni hizo. Nikataka kwamba 2013, by the way 2013 ilikuwa kwamba nikaenda kwa bibi yangu nikamwambia siku 3 naenda kufunga milimani, lakini mimi nikajua natoroka.
Mm. Ulikuwa na watu wangapi hapo?
Hiyo wakati nilikuwa na watoto wawili.
Mm.
So katika ile mahali pale ikafika sasa kiwango, nikifika stage nikaona magari zinakuja tu kama zimejaa. Sasa katika ile mahali pale ile Nissan ambayo kwamba ilikuja hasa nikaona anachelewa. Huyo makanga akasema hapana, mtu anashukia tu hapa Kenyatta Road, so kalia tu hapa atashuka. Sasa kufika Kenyatta Road hakushuka, kufika Ruiru hakushuka, kufika Githurai hakushuka.
Mm. Mm.
Wakati ambapo tulifika Allsopps, nikaona askari ameinua hivi mkono juu na anasimamisha ile Nissan iko ndani.
Mm.
Akasimamisha hiyo Nissan, akanishukisha mimi, akashukisha na makanga, nikawekewa pingu kwa mkono wangu, tukarudishwa Kasarani Police Station
Mm. Haya.
na tunguo twangu. So kurudishwa Kasarani Police Station, nikajaribu baadaye kwamba sasa nikawaambia, sasa nyinyi mnanifunga hapa na mimi ni mhubiri na watu wananingoja huko niwahubirie. Askari mmoja katika hapo Kasarani Police Station akasema hata hao wako ndani hawana mhubiri.
Sasa nilijaribu sana na, sasa nilijaribu sana njia ya kutoka nini na nini na nini, lakini sasa neno la mwisho sasa nikakuja nikasema, mnaniweka hapa, naenda kuzika mtu Lang'ata, na saa hii ni saa 6 na dakika 33.
Wanataka wahubirie.
Naenda kuzika mtu Lang'ata. Sasa askari mmoja akasema, unaenda kuzika mtu, aliniona na kabibilia hivi kadogo, unaenda kuzika mtu? Nikasema he. Sasa alinipiga tege moja tu la nyuma, kwa sababu nilikuwa nishatoa mshipi na kiatu kimoja. Nilienda kuvalia kwa geti ya Kasarani Police Station, na hata sasa sikuenda kukimbia. Nilienda sasa baada kwamba sasa nikafunga siku 3 ambazo nilikuwa nimeambia Mungu, ndio baada nikarudi katika hali ya huduma wa Mungu.
Labda ilikuwa tu ni ghadhabu Mungu alikuwa anakupatia.
Na pia kuna, kwa sababu unajua pia mimi ni mwimbaji, kuna song moja ambayo pia kwamba niliimba, kanisa lako nimeliacha, sijui kama liko salama, kwa sababu nikiwa pale kwa hiyo cell nilikuwa nasikia sauti ikiniambia kwa nini umeacha kanisa la Mungu. Sasa baada kwamba sasa kumbe kuhusu katika ile sela, sijui ni kama Mungu alikuwa anataka kunipatia hiyo wimbo, kwa sababu ilikuwa inaimba kanisa lako nimeliacha mimi, nimeliacha Yesu wangu nimeliacha, sijui kama liko salama. Kwa sababu wakati mwingine unajua, by the way, tunaachanga kazi ya Mungu, lakini hatuachii mtu. Kama unaona kwamba tuseme kwamba kama president, tuseme kwamba maybe kwamba kama kuna president ameelectiwa, tuseme kwamba yule ambaye aliyoko ana hand over kwa huyu mwingine.
Yeah.
Lakini sasa unaona sisi, ikiwa ulikuwa praise and worship, ulikuwa mchungaji, unaachanga tu kazi ya Mungu na hata hujui umeachia nani. So hali ya mahali pale nilipata ile wimbo na nikarudia kanisa la Mungu. Sasa hiyo wimbo baada kwamba ilikuwa inasema nisamehe Yesu wangu nisamehe, nirudie kanisa lako, na nikarudi.
Wow. Wow. Na mke wako alikuja kujua baadaye?
Sasa ndio nilikuja sasa baada kwamba sasa ndio nikamwambia hata kando na kwenda kufunga milimani, sikuwa ninaenda kufunga milimani. Nilikuwa nimetoroka sababu sina hata nikirudi kwa nyumba maybe kwamba hakuna unga, hakuna nini. Sasa badala aniulize tena watoto wananiuliza baba umekuja na nini? Sasa badala waniulize hizo maswali zote, nikaona afadhali wacha wajiulize wenyewe, mimi nikiendanga zangu.
Wow, Mungu ni wa neema.
Ni kweli.
Mchungaji, zile purukushani ambazo zilikuwa kwenye harusi yako, labda do you think kuna madhabahu ambayo ilikuwa inakufuata?
No, sasa tukiongelea sana kama kuhusu kwamba hiyo kitu kuhusu kwamba madhabahu, kwa sababu kitu cha kwanza ambacho kwamba kilichoko, sababu unaona kwamba kama mimi ninaweza sema kando na hao watoto 18, kwa sababu mimi ni mtoto sasa wa pili kwetu kama kufanya harusi. Kwa hivyo ukikuja sana
Ule mchungaji alikuwa amefanya yule wa kwanza mwenye alifariki.
hakuwa amefanya. Kuna ndugu yangu tu mmoja ambaye pia kwamba amefanya harusi. Kwa hivyo sasa ni mimi sasa wa pili. Kwa hivyo ukikuta sana tuseme kwamba katika hali pia kwamba ya madhabahu pia kwamba ya kwetu, yani jambo la kwenda uuliziwe ama kwamba uulize mke mahali, hiyo kitu hatuna. Ni ile kuchukuana tu, kuchukuana tu, mnaishi pamoja nini na nini, kitu kama hiyo. Alafu pia unaona kwamba ya pili pia kwamba unaona hata kando na hiyo, na ndio hata ningali na dili nayo, hata nikikuongelesha tuseme kwamba kama as Bishop Cosmas Masambaga, number one, nataka kusema kwa vijana ambao kwamba wako katika hali ya boma letu kwa sasa, hata tukikuja sana kwa undani tuseme kwamba saa hii sasa mtu kama ana mke ni mke wa pili ama ni watatu. Wa kwanza alienda sasa mimi ambaye Cosmas Masambaga ndio nimeoa tu bibi wa kwanza, yani ambaye kwamba wa kwanza na ningali nakaa na yeye.
Mke wa ujana wako.
Kwa hivyo unaona kwamba madhabahu ya kwetu ni kwamba maybe kwamba mke wa kwanza aende, wa pili aende, wa tatu sasa ndio nakaa naye. Kwa hivyo hata hiyo bado, hata kando na jina Bishop, bado ningali na dili naye.
Na kuna uwezekano labda ilitokea kwa baba yako. Unaona mama yako alitimuliwa kule penye alikuwa.
Ni kweli.
Na alikuja akaoa tena baba.
Sasa baba, si nakwambia baba alikufa, ndio baada ya kwamba sasa baada ya kukufa, baada ya kukufa ndio sasa tulifukuzwa Uganda.
Oh, after alikufa akatimuliwa sasa. Wow. Labda mchungaji, tukimalizia nataka tuzungumzie kidogo pale kwa kukufa na kufufuka. Watu waliichukuliaje? Na pia sasa hivi vile wewe ni mhubiri, ukienda mahali pale unapeleka crusade, watu wanakupokeaje? Mapokezi yakoje?
Sasa jambo la kwanza tuseme kwamba katika hiyo kukufa na kufufuka, sababu wakati mwingine unajua pia kwamba hata nikikuambia hivyo ndio maybe kwamba tukimalizia tu nitakufungulia tu hii mwili wangu kidogo tu, angalau uangalie tu pia kwamba uone, sababu through maybe kwamba nikiambia watu hivyo unajua wanaonanga tu ni zile hekaya za Abunuwasi.
Yeah.
Lakini jambo la kwanza katika kwamba hali ya mahali pale, wakati ambapo kwamba sasa waliambiwa kwamba nimerudi, ilifika katika hali ya ile kiwango sasa, baadaye kwamba hasa wakaona kwa nini kwamba katika hali ya mahali pale wengi hata hawakuamini ni kama kwamba iko hivyo, lakini ilifika mahali sasa wakaanza kuamini tu baada, yani ni kama muda walichukua muda sana kwa kuamini, ni kama alienda baada kwamba katika hali ya mahali pale amerudi. Sasa katika hali ya mahali pale ndio baada kwamba hasa wakaanza kuamini. So katika kwamba hali ya mahali pale vile mimi naweza sema kitu cha kwanza ambacho kwamba kilichoko mapito, by the way pia kwamba mapito yangu hayawezi fanana na yako. Wakati mwingine pia kwamba tunaonanga kwamba Biblia pia kwamba inasema Mungu, yani katika jaribu unalolipitia Mungu amekupatia uwezo wa lile jaribu. Kwa hivyo wakati mwingine pia kwamba katika ile maisha yako ni vyema sana maybe kwamba wakati jambo linakupata ni vyema kwamba ujue vile unaweza lihandle. Kwa hivyo katika hali ya mahali pale baada ya kurudi then sasa baada ya kurudi saa hii hata ninapofanya nafikiri kwamba kazi ya Mungu ndio unaona kikubwa sana nikiguza katika zile maalama. Sinakwambia 2013 nilikuwa nataka kuachana na hiyo kanisa, lakini wakati ambapo nilifikiria tu wale tuseme kwamba waganga hawakukurudisha, madaktari wanataka kukata hivi, lakini Yesu ndiye alikuponya. Sasa katika hali ya mahali pale niliyafanyanga narudi katika hali ya kumtumikia Mungu. Kwa hivyo jambo lililoko kwamba tuseme kwamba kwa saa hii hata nikifanya crusade, nikienda mahali kwa ajili kwamba kufanya kazi ya Mungu, hiyo jambo ndio linanifanyanga hata ninakuwa serious kwa kumtumikia Mungu. Lakini saa hii ningelikuwa nimeacha hii kazi ya Mungu. By the way ni ngumu, siwezi kuambia ni rahisi, ni ngumu.
Lakini lazima ufanye kazi ya Mungu mpaka Yesu arudi.
Amen.
Na hizo crusades nini.
Ni kweli.
Yeah, basi karibisha watu kwenye ibada, kwenye kanisa, waambie liko wapi.
So ni kuwashukuru sana, Mungu awabariki na awape nguvu pia. Maybe kama dada ama ndugu pia kwamba unapita katika mapito, maybe inaweza kuwa ya ndoa, inaweza kuwa ya kazi, inaweza kuwa ya madeni, lakini nataka kwamba nikutie nguvu ya kwamba ikiwa Mungu alinipitisha mimi, ana uwezo wa kukupitisha wewe. Na kuna uwezekano katika kwamba yale maisha yako kwamba usiwahi lose hope katika kwamba yale maisha yako kwa ajili kwamba ya kumtegemea Mungu na kumtrust upande wake atatenda. Na nataka tu kuwashukuru mimi katika kwamba hali ya mahali pale napatikana hapa Juja mahali panaitwa Gashoro Ambassadors Faith Church, na katika pia kwamba Facebook unaweza nipata kwa Cosmas Masambaga. Pia kwamba katika YouTube pia unaweza nipata kama Bishop Cosmas Masambaga, na katika hali ya mahali pale itakuwa vyema, na Mungu azidi sana kuwabariki usiku na mchana. Na pia kwamba maybe kwamba katika hali ya mahali pale unataka pia kwamba niombe nawe, najua kwamba Bwana atakubariki, atakutia nguvu. Namba yangu ya simu ni 0722 15 79 45. 0722 15 79 45. Tutaomba kwa pamoja na Mungu atakubariki, atakuinua sana. Siku moja karibu tushiriki pamoja nao.
Wow, amen, amen, amen.
Amen.
Unafanya ministry kama full time?
Yes, hakuna kazi nyingine ambayo ninaifanya.
Hakuna kazi nyingine.
Ninafanya tu tuseme nahubiri, na bado mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili.
Wow. Na umetuambia ziko YouTube.
Ziko YouTube.
Kwa ile channel umesema.
Kabisa.
Wow guys, let's go there, let us support the man of God.
Amen.
To subscribe, to watch zile nyimbo, then God will bless us.
Amen.
Asante sana mtumishi kwa muda wako.
Amen.
Mungu akubariki sana.
Nimeshukuru.
Yeah, na kwa our audience, Tales by Nelima, thank you so much for tuning in. This has been the story of Pastor Masambaga. Unajua nilikuwa nakuita Masamba. Oh, it's Masambaga.
Masambaga.
Wow, Masambaga. It's a Maragoli, no? Maragoli.
Karamojong.
Oh, Karamojong. Wow.
Masambaga.
Thank you so much for your time.
Amen.
And guys, thank you so much for tuning in. This has been very amazing. My good name is Edith Nelima. And if you're watching us for the first time, kindly consider subscribing. Bye-bye.